Vinavyosikia visivyosikia, maana kwamba kutulinda na kutupa afya njema ni jambo jema kwetu, ni jambo la kumshukuru, pia ni jambo la kuendelea kumuomba, kwa sababu ninachokiamini kuna wanadamu wenzetu kama sisi walikuwa wanatamani waje Coco Beach. Kuna wanadamu wenzetu kama mimi walitamani leo tarehe 14 wao na wao moja kuingia katika historia kuona Simba wanafanya uzinduzi kuelekea katika mashindano ya African Super League. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, kutuweka salama, kutukutanisha katika uwanja wa Coco Beach ni jambo jema. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze waandishi wa habari, lakini pia nichukue nafasi hii niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa kipaumbele sana, mmekuwa msimamo wa mbele sana kutupa support Simba Sports. Tunachoamini watu wa Simba, bila nyinyi hatuwezi kufika hapa ambako tukofanyaje tulikofika. Kwa hiyo lazima sote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atulinde sisi pamoja na familia zetu.
Kwa mara ya kwanza mashindano ya African Football League, wewe umeyapokeaje?
Tumepokea vizuri, tumepokea kwa hamasa, si mimi tu, tumewapokea vizuri wa Afrika kwa ujumla. Tumewapokea vizuri Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Tumewapokea kwa vizuri zaidi wa Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kupewa heshima kubwa na chama cha mpira wa Afrika CAF, kuona mashindano makubwa yanazinduliwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo niseme tumepokea kwa faraja, tumepokea kwa bashasha, na ndio maana leo weekend siku ya kupumzika. Lakini wana Simba wamesema raksha, hatuwezi kupumzika. Tunakwenda kujumuika na wana Simba wenzetu katika viwanja vya Coco Beach kwenda kufanya uzinduzi kuelekea mashindano ya African Football Super League. Kwa hiyo faraja yetu imekuwa kubwa sana, na ndio maana wana Simba wameitikia kwa hamasa kubwa, wamefika katika viwanja vya Coco Beach ili kuhakikisha kwamba jambo lao linakwenda kukamilika au jambo letu linakwenda kwa vile ambavyo management ya Simba ilivyopanga.
Kisugu, kuna watu wanauliza kwamba Simba mnacheza African League kwa vigezo vipi?
Wenye mpira wao Afrika nzima, maana ya CAF, wao ndio wanaandaa vigezo na wao ndio wasimamizi wa timu zote, wao ndio wasimamizi wa mashirika yote. Wameweka utaratibu wao, wameamua kutuchagua Simba Sports kwa namna ambavyo wao walivyoenda. Sasa kama kuna mtu mwingine ana judge, atakuwa anawakosea shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana nini? Ya CAF. Lakini kwa ubora wa Simba, lakini kwa ubora wa Al Ahly, nani ambaye nyinyi mnaona astahili ya kuwepo katika haya mashindano? Ubora wa vilabu ndio unapelekea kushiriki katika haya mashindano. Simba tumemachua double to double, tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, double double tunacheza miaka mitano mfululizo robo finali katika mashindano yanayoandaliwa na chama cha mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Maana yake tumekamilisha vigezo na ndio maana tumeteuliwa. Hatukuteuliwa kwa sababu tunavaa nguo nyekundu na nyeupe, tumeteuliwa kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo tuliteuliwa sisi, nao wanane waliofuatia ni vilabu ambavyo vinaonekana vina ubora mkubwa katika bara la Afrika.
Kisugu, mnawakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Mashabiki wa Simba, hili jambo mmelipokea kwa uzito gani?
Mimi nafikiri kwanza, nyanyua macho yako, angalia kushoto kwako, kulia, mbele na nyuma, utaona wana Simba namna ambavyo walivyopokea. Na hii leo si kwa sababu mechi inafanyika hapa. Leo hii ni uzinduzi tu ambao kuelekea katika huu mchezo. Maana yake wana Simba wamelipokea kwa mikono miwili, maana yake wana Simba wamelipokea kwa faraja kubwa, maana yake wana Simba wamelipokea kwa hali na mali. Kwa sababu gani? Hii ni historia. Hii ni record ambayo itaandikwa katika vitabu. Wakati mashindano ya African Super League yanaanzishwa, wana Simba wote wameshiriki katika mashindano hayo. Wana Simba wote walishiriki katika uzinduzi. Na kuanzia leo niwaambie tu wana Simba, hakuna kulala. Kuanzia leo wana Simba hakuna kusinzia. Kuanzia leo wana Simba hakuna kukaa. Mchaka kwa mchaka, mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, barabara kwa barabara, ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda kukamilika. Ninachokiamini, wana Simba walikaa chini wakaamua kuitengeneza slogan ya Simba, tukasema Simba nguvu moja. Twendeni kwa nguvu moja yetu, twendeni tukaonyeshe nguvu zetu, twendeni tukawaambia Al Ahly tunahitaji kuwaondoa katika mashindano ya African Super League. Twendeni tukawaambie CAF hamjakosea mashindano haya kuyaleta katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Simba Sports ni timu bora. Ubora wa Simba upatikani kwenye pichi tu, hata ubora wa Simba unapatikana nje ya pichi. Maana yake mashabiki wake wamekuwa bora, ni mashabiki ambao wanapenda mpira, ni mashabiki ambao wanakwenda kuisupport timu yao. Lakini moja ya kigezo ambacho kilichoteuliwa mashindano yafanyike katika hawa Tanzania, katika nchi ambayo Simba Sports imo, ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitoa kwenye football. Na ili mkitaka waandishi wa habari muamini maneno niliyosema, nendeni mkapitia kwenye peji za CAF. Haiwezi kupita siku mbili au siku tatu bila kuipost mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia. Maana yake nini? Maana yake wanalizika. Kwa hiyo wana Simba ni waombe chonde sana, tiketi bado zipo, shilingi 7,000, 20,000, 30,000, za 200,000 zimeisha, ila wale majirani zetu haiwahusu.
Haiwahusu kivipi? Kwani hawatakiwi kuja uwanjani?
Tunasema wale majirani zetu haiwahusu.
Uwanjani wasije.
Nasema wale majirani zetu haiwahusu. Mama, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 70. Tumefanya research ya kujidhihirisha Simba tuko watu zaidi ya milioni 45. Uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa watu 52,000. Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8,900,000 na something. Watu wa Dar es Salaam wa Simba tu wakiamua uwanja wanajaza. Wao waje wafuate nini? Tunasema haiwahusu.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Haiwahusu. Wakae kwa utulia, nasema haiwahusu.
Mchezo wa mwisho ambao mmecheza na Al Ahly mmeweza kufungwa bao moja. Na katika miaka minne ambayo mmeweza kushiriki haya mashindano, kwa maana mlivyokutana na Al Ahly mmeweza kukutana mara mbili katika miaka minne. Unafikiri faida ya Simba iko wapi katika kuelekea katika mchezo wa tarehe 20?
Kwanza lazima niseme tumeshamachua kwenye football. Tumeshakuwa wazoefu sana kwenye mpira katika bara la Afrika. Ukiachia uzoefu wa kikosi chetu, tumekuwa na viongozi bora chini ya Salum Abdallah Teagen, chini ya mzee wetu Mangungu, mtendaji mkuu Imani Kajula na crew nzima ya wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba. Tunakwenda Misri kwa mara ya kwanza, kama mwandishi utakuwa na kumbukumbu. Tunacheza na Al Ahly ya Misri, bahati tu ndio iliwabeba mchezo ule wa kuweza kupata goli moja. Kwa hiyo tunakwenda na confidence kubwa, tunakwenda kwa kuheshimu Al Ahly, lakini tunakwenda na mipango ya kuondoa Al Ahly katika nchi yao.
Mkiwa kama wawakilishi wa nchi, hasa katika mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza ndo Simba inashiriki na ndo yameanzishwa, na Tanzania imepata nafasi pekee kuwakilishwa na timu moja ambayo ni Simba Sports Club. Unafikiri Simba unaiona wapi katika haya mashindano?
Kwanza tunajua tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tunajua tuna dhamana kubwa katika Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Central Africa. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kubwa. Tunakwenda tukiwa na akili timamu. Tunakwenda tukiwa makini. Tunajua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutizama sisi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua Afrika Mashariki na Kati na tutizama sisi. Maana yake tunakwenda tukiwa na tahadhari. Tunajua tumebeba mioyo ya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua tunakwenda kubeba mioyo ya wana Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunakwenda katika mashindano tukiwa na tahadhari kubwa, na naamini tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya African Super League.
Neno la Simba na wapenda mpira kwa ujumla hapa nchini.
Kikubwa tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 20. Kikubwa tuende katika Benjamin William Mkapa ili kuonyesha Watanzania, kuonyesha Waafrika Mashariki na Kati kwamba klabu ya Simba ina wapenzi bora katika mpira. Kwa hiyo kikubwa nilichowaambia, tiketi bado zipo 7,000.